Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BINA TV. Yaani ukifika bado ukiona BINA TV pale pale unasasabu nane club unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.
Are you ready? Yeah. Yeah. And this is my story. Are you ready for my story? Huh? Hey. Kwa jina mimi naitwa Tawa, ukipenda niite baba lao. Mwenzenu mimi napenda mpira kwa sababu nimetokana na bao. Ebana, kuna huyu dada tulikutana kwenye mitandao, kwa kuwa nilitaka kumuoa, kabidi anipeleke kwao. Picha linaanza leo nafika kwao, nikakutana na walinzi. Hao walinzi juzi juzi tu waliniokoa kwenye fumanizi. Akatokea mmoja kati yao na kuna bia za saizi, nikajifanya sina habari nao, yani nikajifanya niko bize. Hata nilivyokaribishwa ndani hapo nikatamani kukimbia, nilivyomwona mfanyakazi wa ndani, yani bwana, kumbe yule yule Teddy nilimpa mimba kijijini, ambaye nilimwacha anapata tabu, nikamkimbia nikaja mjini. Mara nikasikia sauti, sikujua inatoka kwa nani, likupapasa macho, oh, jamani, uso kwa uso na kaka yake wa damu ambaye ananitafuta kisa nimpongea demu. Nilipoona ubaya huo, ubaya huo, alipotokea mama yao, mama yao, hey. Kumbe mama yao bwana Sugar Mami ambaye amenipangia Kinondoni. Nifanye nini leo mi jamani? Natafuta njia sioni. Mara baba yao naye akatoka ndani, hapo ndo nikazidi kudata. Mzee wao ni jaji mahakamani ambaye alisimamia kesi yangu ya kubaka. Najiuliza mwenzenu, nachojiuliza mimi, swali langu ni hili, nachojiuliza Tawa, Mimi binafsi nafurahi sana kuona niko hapa kuwaimbia nyinyi ndugu zangu, na niseme tu kweli nawapenda sana. E bwana, katika maisha yangu mimi niliyoishiishi huko mtaani kipindi nakuwa, kuna mwanangu mmoja niliishi naye, alikuwa mwanangu sana, nilikuwa namkubali kinoma noma, lakini mwanangu sababu ya ugumu wa maisha, jamaa akaingia kwenye harakati fulani hivi noma noma sana. Ilipofika 2014 mwanangu alifariki sehemu moja inaitwa Matumbi pale, alipigwa mpaka akafa. Huyo mwanangu anaitwa Dunga Mawe. Are you ready for Dunga Mawe? Yeah! Anaitwa Dunga Mawe, mwanangu wa utoto. Katika kitu nakumbuka alipitia changamoto. Mwanangu Dunga Mawe alikuwa kiboko na sura yake litumika kutishia watoto. Oya, huyo mwanangu alikuwa msela, ashawahi kufungwa katoroka jela, maisha yake visanga yani mpela mpela. Asa ngoja niwape movie lolikuwa trailer. Kuna kipindi Dunga Mawe si alipata mwali, tukaenda diukweni sikutoa mahali. Baada ya vitu kukamilika tulivyopewa mwali, akamvizia baba mkwe akamwibia mahali. Alianza kuvuta bangi na miaka 7, ulipofika 8 akaanza kukaba, sababu ya hali ngumu kakosa msaada. Hakuwahi kuwa na mama wala huyo baba, ndugu wa karibu kumpa faraja, mali alizoachiwa na wazazi wake kadhulumiwa. Anaitwa Dunga Mawe. Mwanangu Dunga Mawe, anaitwa Dunga Mawe, mwanangu Dunga Mawe. Ukimletea unyonge lazima luke nawe, bora ukabwe na tonge la sio Dunga Mawe. Utafanya kitu gani ili umfanye apagawe? Kashaoga matusi mpaka kaamua nawe. Ona, ukimletea unyonge lazima luke nawe, bora ukabwe na tonge la sio Dunga Mawe. Utafanya kitu gani ili umfanye apagawe? Kashaoga matusi mpaka kaamua nawe. Oh no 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 no. Anaitwa Dunga Mawe, mwanangu Dunga Mawe, anaitwa Dunga Yeah. Yeah, yeah. Say yeah. Na huyo ndo Dunga Mawe bwana. Hapa leo tunaimba mpaka asubuhi hapa. Si ndio?